Kwa hiyo nitafundisha somo linaitwa Agano la Utoaji unavyoweza kukufungulia mpenyo kimaisha. Agano la utoaji linavyoweza kufungulia mpenyo kimaisha. Utoaji ni moja ya kitu ambacho kimewashinda watu wengi. Wengi wanatoa lakini hawatoi vile ambavyo Mungu anataka watoe. Na kwa hiyo wanakosa mipenyo fulani ambayo ilipaswa kuachiliwa kwenye maisha yao. Haleluya. Lakini mchana wa leo ninapozungumza na wewe au yule ambaye anatuangalia kwenye YouTube au kwenye Facebook au Instagram. Kwa hiyo ninajua kuna watu wengi wanatutazama kupitia vyombo mbalimbali. Kwa hiyo nitakufundisha leo juu ya agano la utoaji unavyoweza kukufungulia mpenyo kimaisha. Kuna Mungu ambaye anaweza kukupa mpenyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya agano la utoaji ni nini? Nitakupa tafsiri kama chache hapa. Agano la utoaji ni nini? Nini maana ya agano la utoaji? Nini maana ya agano la utoaji? Agano la utoaji ni makubaliano yanayosindikizwa na sadaka. Ni makubaliano ya mtu yanayosindikizwa na sadaka mbele za Mungu. Agano la utoaji sio tu makubaliano, lakini wakati mwingine ni makubaliano ya kiapo. Agano manake ni kiapo. Unaapa kwamba hivi ndivyo nitakavyofanya. Ni makubaliano. Agano la utoaji maana nyingine sio tu kwamba ni makubaliano yanayotanguliwa na sadaka au kiapo pia, kwamba agano ni kiapo, lakini agano ni pale unapochukua hatua ya kuwakaribisha wengine kwenye ulimwengu wako. Unapowakaribisha watu wengine kwenye ulimwengu wako. Halo? Kwa nini unawakaribisha? Ili waweze kushiriki mema ambayo Mungu ameyaachilia kwenye maisha yako. To invite other people to your own world so that they may share, you may share the goodness of God. Unamkaribisha mtu kwenye ulimwengu wako ili na yeye aweze kushiriki mema ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako. Kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 tunaona hiki kitu kilitokea. Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka 17 tunaona kwenye mstari wa 9 Biblia inasema, mstari wa 8, siku moja Elisha alikwenda Shunemu na akakaa ambako alikaa mama mmoja tajiri. Amesema mama mmoja tajiri. Na huyu mama akamwalika Elisha. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 nasoma. Akamwalika Elisha kwa chakula. Unaona huyu mama alimkaribisha Elisha kwa chakula. Alimkaribisha Elisha kwa chakula. Na toka siku hiyo ikawa kawaida ya Elisha kula chakula kwake kila anapopita huko. Huyu mama alienda akamshawishi, akamkaribisha. Maandiko yanasema akamleta ndani ya nyumba yake. Huyu mama tajiri angeweza, wala hakuwa anajua kama ni mtumishi wa Mungu, lakini ndani yake alishuhudiwa kwamba huyu ni mtu mwema. Angalia mstari wa 9. Mama huyu akamwambia mumewe, sina shaka kwamba mtu huyu anayefika kwetu kila mara ni mtakatifu wa Mungu. Huyu mama akamshawishi mume wake. Ukisoma hapo utaona ya kwamba jinsi ambavyo alimkaribisha, ukisoma mpaka mstari wa 17, na hatimaye huyu mama akamshawishi na mume wake wamtengenezee chumba na mwekee meza, wamwekee na taa, ili sio tu kwamba hawa anakuja kula na kuondoka, bali apate nafasi ya kuingia na kulala pale. Na maandiko yanatuambia mstari ule wa 13, Elisha akamwambia Gehazi, mwambie tumeona jinsi alivyotushughulikia, sasa anataka tumtendee jambo gani?
Huyu mama wakati anafanya hayo hakujua kwamba hao walikuwa watumishi wa Mungu. Kwenye huo mstari wa 13, Elisha alipotendewa hayo yote tena kwa siku nyingi, kwa sababu huyu mama alikuwa na tabia ya consistency, manake mwendelezo. Sasa kuna wakati mwingine unaweza fanya jambo kwa muda mfupi na ukafanya jambo kwa siku moja, lakini Mungu anataka ufanye jambo mwendelezo, maanake unaendelea na kuendelea kulifanya pasipo kukata tamaa. Alafu utaanza kuona jinsi ambavyo Mungu atakuwa anafanya jambo kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa matokeo yake yule mwanamke akaja na Elisha akamwambia, mstari wa 16, majira kama haya mwakani utatimia mwaka ujao, wakati kama huu utakuwa na mtoto mikononi mwako. Kwa hiyo alimkaribisha, na kwa njia ya agano aliweka agano kwamba acha huyu mtumishi wa Mungu na Gehazi mfanyakazi wake wao wanakula chakula nyumbani kwangu. Yeye hakuwa amelenga juu ya kupata mtoto, hakuwa amelenga hayo mambo mengine. Yeye alikuwa amelenga, alikuwa ameweka agano la utoaji. Agano manake alifika mahali akawakaribisha wale wengine wakina Elisha kwenye utajiri wake, kwenye ulimwengu wake. Sema haleluya. Wangapi wananielewa nilichozungumza hapa? Kwa hiyo agano la utoaji linakusukuma kuwakaribisha watu kwenye ulimwengu wako ili washiriki mema kwenye maisha yao. Lakini agano pia agano ni kumleta Mungu kutoka katika ulimwengu wa roho akaja katika ulimwengu wa mwili. Agano la utoaji linakusukuma kumleta Mungu kutoka kwenye ulimwengu wa mwili, mini wa roho, kuja katika ulimwengu wa mwili. Tungeweza kutumia neno la kitheolojia, tungeweza kusema incarnation. Incarnation ni kama vile ambavyo Yesu alikuwa katika ulimwengu wa roho, lakini Yohana 3:16 anasema akafanyika katika mwili. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Lakini kwenye Yohana 1 anasema akafanyika katika mwili, Yohana 1 mstari wa 14. Kwa hiyo utaona kwamba hicho kitendo cha Mungu mpaka leo unaweza kumleta katika mwili. Unamleta kwa namna gani? Ni pale unapoanza kuweka agano la utoaji. Unapoanza kutoa na kuweka agano la utoaji, kinachotokea Mungu anaanza kuonekana kwa jinsi ya mwili. Anaanza kuonekana akijidhihirisha kwenye maisha yako kila siku. Sema haleluya. Sema haleluya. Angalia Mwanzo 18. Ukisoma Mwanzo 18 utaona nini ambacho kilitokea kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Ibrahim. Angalia mstari wa 3 Mwanzo 18. Biblia inasema Mwanzo 18:3 anasema, Bwana zangu kama mnanipenda tafadhali msinipite mimi mtumishi wenu, ila mshinde kwangu. Mstari wa 5, wakati mnapopumzika, baada wao wakasema haya, ngoja tupumzike na wewe. Maana alimkuta Ibrahim yuko chini ya mritemu. Lakini maandiko yanatuambia akiwa pale chini ya mritemu nini kilitokea? Kilichotokea, maandiko yanatueleza ya kwamba akawashawishi kwamba wakae, akasema mnapoendelea kupumzika, mstari wa 5, nitaandaa chakula kidogo mle ili mpate nguvu ya kuendelea na safari yenu, maana mmenijia mimi mtumishi wenu. Nao akasema sawa. Kwa hiyo akakaa pale, akawa Biblia inatuambia akaenda akakimbia, yule mzee wa watu alikuwa na zaidi ya miaka 100. Akaenda akachukua mwana kondoo akachinja, akamwambia Sara andaa vitu chapu chapu, akaenda akaweka chakula pale. Biblia inatuambia mstari ule wa 7, kisha akatoka haraka kwenda kwenye kundi la ng'ombe, akachagua ndama mzuri na mnono, akamkabidhi mtumishi wake, akaharakisha kumchinja na kumpika. Halafu Abrahamu akachukua siagi, maziwa na ile nyama iliyokuwa imetayarishwa, akawaandalia wageni hao chakula, naye akasimama karibu nao. Ni mzee lakini kwa heshima akasimama karibu nao. Na tuambii kama alikuwa anajua kama ni malaika, lakini alikuwa ameshuhudiwa naamini ndani yake, kwa sababu alikuwa anasema mtumishi wenu. Ina maana hao walikuwa ni malaika, lakini walikuwa na miili ya kawaida ya kibinadamu. Nao Biblia inasema akawahudumia walipokuwa wakila chini ya mti. Walipokuwa wakila chini ya mti. Angalia, wale wageni wakamuuliza, mke wako Sara yuko wapi? Abrahamu akajibu, yuko hemani. Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mke Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Haleluya. Na maandiko yanatuambia, kwa hiyo Sara akacheka kimoyomoyo akasema, mimi Ni mzee, mume wangu hali kadhalika. Je, nikiwa mzee naweza kufurahi na kupata watoto? Lakini hakujua ya kwamba agano la utoaji lilikuwa linaenda kuvunja kila kitu ambacho kilikuwa kimemshinda yeye miaka 25. Ibrahim na Sara walikuwa wameshakuwa wazee, lakini agano la utoaji lilienda kiwango zaidi, ikamleta Mungu kwa jinsi ya mwili. Nataka nikwambie agano la utoaji linamleta Mungu kutoka katika ulimwengu wa roho na anaanza kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Namba 3, nini maana ya agano la utoaji? Agano la utoaji ni tiba ya uchoyo. Ni tiba ya uchoyo. Choyo ni spirit, ni roho kabisa. Uchoyo ni roho ya kutotaka kushirikisha watu wengine mema ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Ndio maana mtu mwenye uchoyo siku zote ni mtu mnyimivu. Ni mtu mnyimivu. Na hii shida ilikuwa kwa Korinto. Nataka nikuonyeshe hapa, angalia kwenye Wakorinto wa kwanza, angalia Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa 9, Wakorinto wa pili mlango wa 9, angalia mstari wa 5 na kuendelea. Biblia inasema, angalia, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu. Paulo anawaambia Korinto wa pili 9:5 na kuendelea. Anasema naliwaonya kuwa ndugu, lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kwenu, manake nimewatuma hawa watu waje kwenu na kutengeneza mapema karama yenu. Hawa watu walikuwa na karama lakini ilikuwa imeharibika. Akasema nimewatuma ili watengeneze mapema karama yenu ni mlioiahidi tangu zamani, ili iwe tayari. Mlioahidi, unajua agano ni ahadi wakati mwingine unaoiweka mbele za Mungu. Kwa anasema mlioiahidi tangu zamani iwe tayari, hivi iwe kama kipawa. Angalia, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Unajua maana ya unyimivu? Maana yake sio kwa kusukumwa. It's not under pressure. Kwa unyimivu maana yake sio kwa kuminywa. Ni kama mtu ambaye au mjusi aliyeminywa na mlango mpaka kile kitu kilichokuwa ndani kikamtoka kwenye ulimi. Kuna watu ambao wako kanisani na wako katika ibada na wanampenda Yesu vizuri, lakini ni wanyimivu mpaka uwasqueeze, uwaminye kama vile mjusi ambavyo anaminywa kwenye mlango. Haitakiwi namna hiyo. Hiyo ni roho ya uchoyo. Sasa dawa ya roho ya uchoyo ni kuweka agano. Halo. Sasa ukishaweka agano manake lazima utakwenda kulitimiza. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haya makofi hayatoshi, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Maandiko yanatuambia kwenye Luka 12 kuna huyu tajiri. Angalia roho ya unyimivu ilivyo. Kwenye Luka 12 mstari wa 13 na kuendelea, Biblia inasema mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, niambie ndugu yangu anigawie urithi wangu. Yesu akamwambia mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Angalia anachowaambia mstari ule unaofuata wa 15. Yesu akawaambia, angalia, jilindeni na choyo. Sema jilindeni na choyo. Paza sauti yako, sema jilindeni na choyo. Anasema jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Uzima wa mtu hauko kwenye wingi wa vitu alivyonavyo. Jilindeni na choyo. Kwa maneno mengine, mtu ambaye anajifunza kutoa anakosa ile hali ya uchoyo, haimo ndani mwake. Lakini mtu asiyetoa ni mtu mchoyo. Anaweza kuwa na vitu vingi sana, lakini kwa sababu ya roho ya uchoyo ikazuilia asipokee kitu ambacho alipaswa kukipokea. Sema hilo sio fungu langu katika jina la Yesu. Sema hilo sio fungu langu katika jina la Yesu. Sasa angalia mstari wa 16. Akawaambia mithali, shamba la mtu mmoja lilikuwa tajiri, lilikuwa limezaa sana. Mstari wa 17. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Angalia mstari wa 19. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, Ule, unywe, ufurahi. Mungu anasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu hivyo ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo mtu anayejiwekea nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Asijitajirishe kwa Mungu. Halo, wangapi wanatamani kutajirishwa kwa Mungu? Nasema wangapi wanatamani kutajirishwa kwa Mungu? Mtu wa Mungu, ukitaka kutajirishwa kwa Mungu lazima upambane na roho ya uchoyo. Roho ya uchoyo imefanya watu wengi hawataweza kufika kwenye hilo agano la utoaji. Na siku tunazoziendea kulingana na kitabu cha Isaya, utaona giza nene, Biblia inatuambia litafunika dunia, tena giza nene zaidi. Kuna giza kubwa linaenda kutokea ndani ya dunia hii tunayoiendea. Mambo yataendelea kuwa tight. Lakini mimi na wewe, Mungu ametuwekea kanuni, ametuwekea taratibu kwenye neno lake. Hizi taratibu tukizifuata, uwe na uhakika wakati wengine wanalia, wengine wanamwacha Yesu, mimi na wewe hatutamwacha Yesu katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wewe jamaa, Mungu akamwambia wewe ni mpumbavu. Watu wanaanza kufikiri kwamba hilo ni tusi. Sio tusi. Mpumbavu ni mtu unayejua lakini au ufanyi kazi ambacho unakijua. Ndio maana ya mpumbavu. Mjinga ni mtu asiyejua. Mpumbavu anajua lakini hafanyi kazi anachokijua. Sasa Mungu anaambia wewe, kwa maneno mengine ni umejipoteza mwenyewe. Sasa kile nilichokufundisha ulipaswa ukifanyia kazi, lakini haukifanyii kazi. Ndio maana akamwambia wewe ni mpumbavu. Sio kama Mungu alimtukana. Hiyo ndio ilikuwa cheo chake. Mgeukie mwenzako muulize, wewe ni mpumbavu au wewe ni mtu gani? Sio muulize mwenzako. Muulize wewe ni mpumbavu. Nataka nikwambie kuanzia leo sioni wapumbavu wakijaa katika kanisa la CRC katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mtu wa Mungu, ukitaka kuona mpenyo na ukaona jinsi ambavyo Mungu akikufikisha hapa, angalia ule mstari wa mwisho, mstari wa 21 anasemaje? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Maana mtu yeyote anayejiwekea akiba mbele za Mungu, Mungu anaenda kumtajirisha. Na nadhani nikwambie, hii imekuwa ni kitu ambacho sikudhani hata Mungu ataniambia tena niendelee kuhubiri kitu hiki. Lakini inaonekana kwamba kuna namna fulani Mungu ana watu wanaowatafuta. Wengine wako hapa na wengine labda wanatuangalia. Watu wengi wanahangaika na mambo ya dunia hii. Lakini mimi na mke wangu wakati mwingine tunaongea, tumefika mahali test ya dunia hii imekuwa testless. Mambo ya dunia hii hayatuvutii sana. Kitu kinachotuvutia ni kuona watu wakiokoka, watu wakijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, watu wakiponywa, watu wakisaidiwa, machozi yao yakiondoka, wakijawa na furaha. Hayo ndio, yani mambo ya kiroho yamekuwa ndio matamanio yetu sana. Sasa hivi vitu vya dunia tumegundua ni vitu ambavyo tunavipata vingi. Sasa wala hatujavizoea kwa sababu vitupotezei muda. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Oh, ninatamani kundi kubwa la watu na ikiwezekana wote tufike kwenye hicho kiwango. Badala kuanza kuwa wanyimivu na wachoyo kama huyu tajiri, tuanze kujifunza kutanguliza mambo ya Mungu, kutanguliza namna ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Na nataka nikwambie, ukifanya namna hiyo ziko faida nyingi utakazozipata. Ninatabiri kwa mtu hapa kuanzia leo, ninaona Mungu akikupa mpenyo usio wa kawaida katika jina la Yesu. Oh, ninasema Mungu anaenda kukupa mpenyo katika jina la Yesu. Haleluya. Ziko faida ambazo nitakupa hapa kama faida nne za faida za agano la utoaji. Ziko faida kama nne hivi za agano la utoaji. Faida ya kwanza, unapokuwa kwenye agano la utoaji linatunza nafsi yako kubaki katika uwepo wa Mungu. Nafsi yako au maisha yako yanabaki kwenye uwepo wa Mungu. Kama ulikuwa ufahamu, angalia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 mpaka 21. Angalia Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 na kuendelea. Mathayo 6:19 anasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinavyoharibu au viharibupo, Na wengi na wezi huvunja na kuiba. Lakini anamwambia bali jiwekee hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Angalia, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Angalia, anawaambia kama mnataka kutunza nafsi zenu na moyo wenu, mioyo yenu, manake yule mtu wa ndani, ukitaka kumtunza ili awe mahali ambapo Mungu yupo, lazima uchunguze hazina yako ulipoielekeza. Sababu anasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Halo. Manake kwa maneno mengine, Mungu anachotamani, you see, Mungu ana nguvu ya kukupa chochote kwenye maisha yako, lakini anachotamani kwanza ni moyo wako aupate. Sasa hawezi kukupa kitu, hawezi endelea kukupa chochote au akaendelea kuachilia baraka zake kwenye maisha yako kama anajua moyo wako hauko kwake. Na anatumia kipimo gani? Anatumia kipimo cha kupima kile ambacho amekupa wewe. Sasa inawezekana amekupa wewe leo, labda amekupatia kitu kidogo tu, labda pengine amekupatia labda shilingi 10,000 au hata 20,000, au pengine mshahara wako ni shilingi 50,000 au 40,000. Lakini anachotaka, je, kupitia hicho ambacho amekupatia unafikiria vipi habari ya Mungu? Kwa hiyo akiangalia anaona karibia 99% unapeleka kwenye mambo mengine. Kwa hiyo anajua moja kwa moja anajua hapo moyo wako uko kwenye yale mambo mengine, hauko kwake. Sasa mahali ambapo hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Ndio maana hapa anasisitiza jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambapo hakuna kutu wala nondo wala vitu vinavyoharibu. Anasema kwa nini anafanya hivyo? Anasema angalia hapo kwenye ule mstari wa 10 wa 20. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia anachosema kwenye ule mstari wa 19. Haleluya, haleluya. Asante sana Yesu. Anasema hawavunji wala hawaibi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo moyo wako. Wangapi wanatamani mioyo yao iwe kwa Mungu? Anasema jiwekeni hazina mbinguni. Mtu wa Mungu, ukijifunza kufanya namna hiyo itakushangaza sana. Yaani utaanza kuona Mungu, uwepo wa Mungu ukiwa mkubwa sana kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini unapoanza kutenga nafsi yako na mimi hazina yako kaanza kuipeleka kwingine. Yaani sisemi usitumie, usisomeshe, usifanye nini. Lakini je, unafikiria unapopata fedha unafikiri namna gani katika kuipeleka kazi ya Mungu mbele? Sasa hili ndio agano ambalo Mungu analitafuta kwako mchana wa leo. Unafikiria namna gani katika kuiendeleza madhabahu ambayo Mungu amekupatia? Hello? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Sema haleluya. Sema haleluya. Mtu wa Mungu, unapoanza kufikiria kupeleka madhabahu mbele. Kwa mfano, wakati tunataka kwenda kwenye maombi kwa ajili ya maandalizi ya kuanza kanisa kule Dodoma, tulikuwa yani mfukoni tulikuwa na shilingi 100,000 tu. Baada ya kulipa mishahara, na unajua tulikuwa tumetoa kwenye zile semina za wiki mbili. Kwa hiyo kukusanya hela yote tulikuwa tumebaki na 100,000 tu. Na mimi na wakati tulikuwa na vijana wangu watatu, jumla wanne, tunataka kwenda Dodoma na tukae muda wote na turudi, tuondoke Jumatatu na rudi Ijumaa. Ilikuwa sio kazi rahisi. Lakini nikamwambia vijana, mnyeje jiandaeni, tunaenda kwa jina la Yesu. Na siku ya Jumatatu Mungu akafanya muujiza, akagusa tu mama mmoja akatupa 200,000. Na tulipofika hapa nikamwambia mke wangu, sasa nimeamua kupandisha imani na drive gari yetu ndege ya chini, tunaenda Dodoma. Haleluya. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Akaambia, utaweza? Na akaniambia usije ukanipigia simu. Nikamwambia wala sihitaji hata kukusumbua. Ninachojua Mungu wangu ni mwema. Haleluya. Na nakwambia tulienda vizuri na tukafika kule tukafanya kile ambacho kilitupeleka kule, tukaenda na mlimani na tukarudi, na Mungu akatuonyesha kiwanja ambacho tunatakiwa kuweka kanisa.
Sijui kama mlipata huo ushuhuda. Tulienda mpaka tukakikuta kile kiwanja na mwenye kiwanja, na akatuambia kabisa serikali imemwambia hapo panatakiwa ni kiwanja cha kujenga either kanisa au kujenga yani au shule, lakini ni institution, hasa swala la kanisa. Na yeye sio mchungaji wala sio nini, lakini anasema Bwana mimi sitaki uza. Nikamwambia kama Mungu ametuonyesha kuna kitu Mungu atafanya hapa katika jina la Yesu. Kwa hiyo hivi kuanzia kesho nataka tuanze kukunja tena, kupandisha imani kwa jina la Yesu, tupate kile kiwanja na kiko mahali pazuri kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Weka mikono yako juu ya kichwa chako, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Kwa nilichotaka kuambia hapo ni kitu gani? Mtu mmoja aliweka hazina yake mbinguni. Halo. Ni Mungu anataka tufanye namna hiyo. Leo tunataka kufungua kanisa Arusha, tunataka tufungue kanisa na Dodoma, lakini ni gharama kubwa. Niliwaambia the other day kwamba angalau milioni 20 au 25. Lakini unaweza ikatajwa namna ukaona labda ni hela nyingi. Actually inaweza kuwa ni zaidi ya hapo. Yule mwenye kiwanja alituambia labda naweza kuwa, akatukubaliana anasema labda naweza kuwakodishia, lakini ni milioni 1 kila mwezi mlipe kukodisha tu kiwanja. Yani hamna chochote pale, lakini kodisha tu kiwanja milioni 1. Mwambie mwenzako milioni 1, yani milioni 1. Ni moja yenye 06. Halo? Mwangalie na upande huo wa nyuma na wa mbele, mwangalie mbele nyuma. Sasa yeye anafikiria shilingi 10,000 yake, anafikiria 5,000. Wewe Mungu anataka kuinue. Wewe na mimi tusimame hii kazi ya Mungu ikafanyike katika jina la Yesu. Ndio maana siku ya leo ninaenda kushika hiyo mikono yako. Utashika fedha ambayo usingedhani ungeweza kuishika katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Faida ya pili ambayo tunaipata ni kwamba unapokuwa una agano la utoaji, agano la utoaji linakuwezesha kupata maongezeko na mpenyo. Agano la utoaji linakuwezesha kupata maongezeko na mpenyo. Agano la utoaji linakuwezesha kupata linakuwezesha kupata maongezeko, increase and breakthrough. Agano la utoaji lina nguvu ya kukuwezesha ghafla unajikuta unapata zaidi mpenyo na maongezeko. Sema mpenyo na maongezeko. Angalia Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 9 mpaka 11. Angalia Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 9 mpaka 11. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili 9 9 mpaka 11. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, sema ametapanya, amewapa maskini, lakini haki yake yakaa milele. Huyu mtu alikuwa na vitu lakini akaonekana kama ametapanya. Neno hilo kutapanya unaweza kufikiri ni kwamba ni kama alikuwa anatupa. Sio kwamba alikuwa anatupa. Biblia inatuambia amewapa maskini, lakini kwa watu pengine walikuwa wanaona ni kama anatapanya. Halo. Lakini maandiko yanatuambia ametapanya, amewapa maskini, lakini haki yake yakaa milele. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Sema haleluya. Angalia mstari wa 10, anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda. Alafu anasemaje? Na kuzizidisha. Atawapa mbegu ya kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Naye atawaongeza mazao ya haki yenu. Angalia mstari wa 11. Mkitajirishwa, anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Sema ukarimu wote. Neno ukarimu manake mpate kuwa na uwezo wa kuwakaribisha watu kwenye ulimwengu wenu. Halo. Agano la utoaji linakuletea faida. Kitu kinachotokea Mungu anakuzidisha. Kinachotokea Mungu anakupa mpenyo usio wa kawaida. Kuna watu wengi hawajui kuna kitu inaitwa mpenyo wa kifedha au uhuru wa kifedha. Kuna mpenyo huo, na singependa kukupa tu maandiko labda pengine hujui. Sisi wakati tunatoka Dodoma, Mungu alitushangaza sana. Sababu alienda pamoja nasi akatulisha.
Siku ya kwanza tukala vizuri sana. Lakini siku ya pili tukaingia mlimani, tukaenda mlimani kule. Tukakaa huko mpaka siku ya Ijumaa. Na siku hiyo tukarudi, lakini Mungu hakutupungukia hata kitu. Lakini wakati huo nilikuwa na safari ya kwenda Mwanza. Na kumbuka kwenye account tulikuwa tumepata laki hiyo moja. Na nina kikao cha bodi ya kanisa. Namna gani napata fedha hiyo sina. Lakini ni kikao nimekwisha panga, kimeshapangwa na tayari nishaongea na wajumbe na lazima tumalize. Kuna mambo ambayo tunarekebisha kwenye katiba yetu, tunarekebisha kwa ajili ya kupeleka serikalini. Kwa hiyo ni kikao cha muhimu. Lakini kumbuka wakati tunatoka safari. Lakini Mungu ajabu, tukiwa imefika, mama mmoja akaguswa akanikatia tiketi ya ndege. Ndege nikaenda na ndege ya one way kwenda Mwanza. Nilipofika Mwanza, watu wa World Vision wakaniambia uko wapi nani, tumekukaribisha useme nasi kwenye siku ya maombi na mwanzo mwaka mpya wa World Vision. Hilo ni shirika moja inaitwa World Vision la Kikristo. Walikuwa wana retreat, walikuwa na sherehe yao ya kwanza mwaka. Kwa hiyo wakanikaribisha mimi, wakapeleka jina langu na likapitishwa huko makao makuu Arusha. Kwa hiyo wakawa wafanyakazi wametoka sehemu mbalimbali wamekutanika Mwanza, wasema wanakutana Mwanza. Yule aliyenipigia simu nikamwambia, akaniambia sasa tunataka kama umetukubalia tunataka kukata tiketi. Itakuwa tarehe 30. Nikamwambia hiyo tarehe 30 mimi nitakuwa kwenye huduma Kagera. Kwa akasema basi tutakupatia tiketi kutoka Kagera uje Mwanza, na kutoka Mwanza uje Dar es Salaam. Oh, inasema ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Alafu na baada ya hapo na mapochopocho mengine tukayapata na neema ya Mungu ikatutembelea. Si unajua kitu mahali na mashirika ya kueleweka. Haleluya. Oh, sijui kama unanielewa ninachozungumza. Lakini nikiwa naenda Mwanza, niko kwenye ndege, nikamwambia wewe Mwanza. Sasa hata sikuwa naongea na Mungu, nilikuwa naongea na Mwanza. Nikamwambia wewe Mwanza, nimekuombea na Mungu aliniambia nimepewa mimi. Wewe Mwanza umepewa kwangu. Kwa sababu Mungu alituambia nimekupa Mwanza wakati miaka hiyo mingi. Kwa hiyo naamini mimi ni lango la Mwanza. Kwa hiyo nikamwambia wewe Mwanza ulipewa kwangu. Sasa anza kunitumikia. Yaani nashuka tu hivi nikapokelewa, shikwa hivi, watu wakajitolea, wakampeleka kwenye hoteli ya kueleweka, hoteli ya kueleweka. Haleluya. Na nikakaa pale siku nane, siku nane, yani nakula vizuri na kunywa, yani hata hapo ilibidi niahirishe maombi ya kufunga kwanza kwa sababu oh, haleluya. Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye mbele ya mfalme inabidi ule vizuri ili baada ya hapo uanze kufunga vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka kuambia nikaa vizuri, na wakati pia nikaenda nikahubiri kwa Pastor Sentosi, wakanibariki. Nikaenda tena kwa Pastor Gula, wakanibariki. Nikaenda tena kwa Prophet Malisa, yani niona baraka zimekuwa nyingi. Nikienda tena kule Kagera nikapata baraka za Bwana. Haleluya. Yani kila nilichokuwa nakihitaji lazima napata baraka natimiza. Napata hiki natimiza. Nalipia hivi, nafanya hiki, nafanya hiki, nalipia board members na nini, vikao vyote vikafanyika na kazi yote ikafanyika, kila kitu kikafanyika, na nikarudi hapa na bado na masalia, na Bwana neema ya Mungu imenitembelea kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, unawezi fika hapo kama wewe ni mnyimivu. Halo? Nasema halo. Angalia mstari wa 11 hapa anasemaje? Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Korinto wa pili 9:11 anasema mkitajirishwa ili mpate kuwa na ukarimu. You see, hakuna namna unaweza kupata Mungu akakufikisha mbali. Huwezi kufika mbali mpaka umefika mahali ambapo ukajifunza kuwa mtoaji, mkarimu. Mungu anapokupa anataka uweze kuwa supplier. Angalia hapa ili andiko la ajabu. Sijui kama umeona kitu hapa. Angalia ule mstari wa 9. Anasema kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, lakini haki yake yakaa milele.
Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema kwenye kufanya huo mstari wa 10, anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kuna vitu Mungu huwa anavileta kwenye maisha yetu, lakini anatupa hii inakuwa ni mbegu. Sasa tatizo linalotokea wakati mwingine sisi tunakula mpaka mbegu. Hello? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza? Kuna wakati mwingine sisi tunakula mpaka mbegu. Yaani ulipata muujiza kweli, ulikuwa kabisa ni muujiza wako, lakini Mungu alikuwa anataka huo muujiza ulioupata upande kama mbegu. Unaonekana kama unatapanya, lakini haki yako ingekaa milele. Ungeonekana kama unatawanya, lakini haki yako ingekaa milele. Angekuzidisha. Hello? Anasema kwenye Biblia ya Kiingereza, anasema kwenye Amplified Bible, anasema and God who provides seed for the sower and bread for eating will also provide and multiply your resources and sowing and increase the fruits of your righteousness. Anasema which manifests itself in active goodness, kindness and charity. Yaani kuna namna huwezi kutenda wema kama wewe ni maskini. Wakati mwingine wema unakuhitaji kutoa, na kama huwezi toa ina maana unabaki kuwa unaanza kujilaumu. Lakini Mungu akikupa, kuna vitu anza kujifunza kujua hii ni mbegu na hii ni mazao. Sasa tujifunze kula mazao na sio mbegu. Ngeke mwenzako mwambie jifunze kula mazao na sio mbegu. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nasema haleluya. Namba tatu, faida tatu ya agano la utoaji. Agano la utoaji linaokoa uzao wako. Faida ya mwisho, agano la utoaji linaokoa uzao. Linaokoa uzao. Angalia kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 13. Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa 6 mpaka wa 13, utaona habari za Suleiman. Suleiman alienda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Suleiman, amesema Suleiman. Suleiman alienda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Lakini baada ya kuwa amefanya maovu yote, Mungu akakasirika kwa ajili ya Suleiman. Angalia ule mstari wa 9, Bwana akaghadhibika, akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Amemwacha Bwana aliyemtokea mara mbili. Angalia mstari wa 10. Akamwamuru katika habari ya jambo hilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Angalia mstari wa 11. Maandiko yanasema kwa hiyo Bwana akamwambia Suleiman, kwa kuwa umefanya hayo, wala anasema wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizoamuru, wala hukuyashika maagano yangu, emsema maagano yangu, hukuyashika maagano yangu, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako. Kwa sababu ufalme Suleiman alikuwa anasimamia falme, yani ufalme wake ulikuwa na vipande 12. Kwa sababu Suleiman alikuwa anasimamia mataifa 12 ya Israeli. Kwa hiyo ndio ulikuwa ufalme wake. Ufalme, yani ukisikia ufalme ataurarua, manake kulikuwa na makabila 12. Hayo yote yalikuwa kama ni falme ndogo ndogo, yeye ndio alikuwa anasimamia, ndio alikuwa mfalme wa yote. Lakini kwa sababu alikuwa ameenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, ameenda kinyume cha agano, maandiko yanatuambia Mungu akakasirika, akamwambia kwa hakika nitaurarua, maanake nitawatawanya. Sasa angalia ule mstari wa 10. Angalia mstari wa 10. Akamwambia, akaamuru habari, akasema, akamwamuru katika habari ya jambo hilo hasilifuate. Angalia mstari wa 11. Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleiman, kwa kuwa umefanya hayo huku yashika maagano yangu, anasema na sheria yangu, hakika nitararua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako, angalia mstari wa 12, walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako. Angalia, kwa ajili ya baba yako Daudi, Nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako, lakini pia sitauondoa ufalme wote, pia nitampa mwanao kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu, kwa ajili ya Yerusalemu niliyoichagua. Haleluya. Anasema haleluya. Unaona, Daudi alikuwa ni mtoaji. Daudi alikuwa mtoaji. Angalia, nikuonyeshe hivi kabla sijakwambia kile ninachotaka kukuambia. Angalia kwenye Nyakati wa Pili mlango wa 3. Mambo ya Nyakati wa Pili 3:1. Anasema ndipo Suleiman akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale, alipoagiza Daudi katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Kwa hiyo utaona hapa kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi katika mlima Moria, hapa ndipo Daudi alitoa sadaka kwenye Samueli wa pili 24:24. Hapa ndipo Daudi alitoa sadaka yake ya kuepushwa na mabaya. Daudi alikuwa anajua wakati mabaya yanapotaka kuja, alikuwa anajificha kwenye agano la utoaji. Sasa huyu Suleiman pale pale ambapo Daudi alitengeneza madhabahu, akajenga, akatoa sadaka, hapa hapo ndipo maandiko yanatuambia Suleiman akajenga madhabahu na yeye akatoa sadaka. Lakini baadaye huko mbele ya safari Suleiman akaacha Mungu. Lakini ile sadaka na ile agano ambalo Daudi alikuwa amejenga kwa ajili ya Suleiman, maandiko yanatuambia lile agano likambeba Suleiman wakati alipotakiwa kutawanywa, wakati ambapo alitakiwa kutawanywa na kuuawa, hapo Mungu akakumbuka agano aliyokuwa ameliweka na Daudi. Sema haleluya. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu gani hapa. Unapoanza kujenga agano la utoaji, agano la utoaji linaokoa sio tu kwa ajili yako na mtoto wako, lakini linaenda linasambaa, linaenda kufanya ukombozi hata kwa kizazi chako. Tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Angalia Mwanzo 26, nikuonyeshe kitu kingine hapa. Nikuonyeshe jambo lingine kwenye hilo hilo, kwenye hicho kitu ninachokielezea kwamba agano la utoaji linaweza kukukomboa kutoka kwa, yani kizazi chako kinaweza kukombolewa kupitia agano la utoaji. Angalia hapa kwenye Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema ikawa wakati wa njaa siku hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza. Hiyo ni Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Angalia mstari wa pili. Bwana akamtokea Ibrahim anaye Isaka akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi niliyokuambia. Angalia mstari wa 3. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Angalia, maana anasema, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitazidisha uzao wako. Angalia mstari wa 5. Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria yangu. You see, Ibrahim kwenye Mwanzo 22 alitoa sadaka ya Isaka. Kwa nini alitoa? Kwa sababu alihifadhi maagizo ya Mungu. Mungu alimwambia nenda unitolee Isaka, akaenda akatoa Isaka kwenye mlima Moria. Wakati Ibrahim anataka kumtoa Isaka, maandiko yanatuambia Mungu akaapa kwenye nafsi yake akasema, hakika kama nikukubariki nitakubariki tena wewe na uzao wako. Halafu akamwambia uzao wako utamiliki mlango wa adui. Maanake ni nini? Agano la utoaji Ibrahim alipoweka agano la utoaji, kilichotokea Mungu alienda kukomboa uzao wake. Hey, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Unataka kuona Mungu akifanya jambo kwa kizazi chako, lazima ujifunze kujenga agano la utoaji hata kwa ajili ya vizazi vyako. Can I go deeper? Naweza kuingia ndani zaidi kidogo. Angalia kwenye maandiko yanatuambia kwenye ile nyakati uliyoisoma, Nyakati wa Pili 3:1, Daudi alijenga agano lake la utoaji kwenye mlima unaitwa Moria, kwenye kiwanja cha Arauna. Ndivyo inavyotuambia. Lakini angalia nini kilitokea. Pale pale ndio Suleiman alijenga hekalu. Hapo hapo Kwenye mlima Moria ndipo ambapo Ibrahim alimtoa Isaka. Kutoka kwa Daudi kuja kwa Yese ambaye alikuwa baba yake, kuja mpaka kuja kufika kwa Ibrahim, ni vizazi hapo, ni miaka na miaka imepita. Lakini Ibrahim alipokuwa anatoa sadaka, hakujua kwamba sadaka hiyo ingeenda kuokoa vizazi na vizazi vinavyokuja mbele yake. Daudi akaingia pale pale na Suleiman akaingia pale pale. Miaka 100 baadaye, miaka 100 kithiolojia kutoka kwa Daudi, kutoka kwa Suleiman kwenda kwa Yehoshafati kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Yehoshafati naye anaenda kuvamiwa na mataifa matatu. Anaenda pale pale kwenye ule mlima. Pale pale anaenda kumwita Mungu, na Mungu anamsikia na Mungu anampigania. Ghafla yale mataifa yanapigana wao kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka ilitolewa na mababu na mababu. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mtu wa Mungu, sijui kama unanielewa ninachozungumza hapa. Sadaka ya agano, unapoanza kuwa mtoaji kiagano, wewe unafikiri inakusaidia wewe, lakini nataka nikwambie inaenda kuponya na kizazi chako. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine litakusangaza hapa. Nenda pale Hebrania mlango wa 7. Angalia Hebrania mlango wa 7. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia Hebrania mlango wa 7. Biblia inatuambia hivi kuanzia mstari wa 4, halafu tutasoma mstari wa 9 na wa 10. Hebrania mlango wa 7, angalia mstari wa 4, halafu tutasoma mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi: basi angalieni jinsi mtu huyo, yani Ibrahim, alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim, angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Haleluya. Sasa Biblia inatuambiaje hapa? Angalia mstari wa 9. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake. Baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Ibrahim alipokuwa ametoka kupigana vita, wasomaji wa Biblia wanajua Ibrahim alienda kupigana vita na baada ya ndugu yake Lutu kuchukuliwa. Wafalme wa Sodoma na Gomora waliungana kwenda kupigana na mfalme na wafalme wengine wanne. Na wale wafalme wanne wakawapiga Sodoma na Gomora na wakawachukulia mali zao. Na mmoja wa watu waliotekwa alitekwa mdogo wake, yani mtoto, yani ndugu yake na Ibrahim. Kwa hiyo mtu mmoja akiwa kule jeshini akakimbia kumwambia Ibrahim. Ibrahim wakati alikuwa ameshabarikiwa, sio tu kwa fedha, alikuwa na jeshi lake. Akachukua vijana wake 300 wakaenda kupigana vita. Walipokuwa wanapigana vita, maandiko yanatuambia akashinda yale majeshi yani yale mataifa manne, na akamkomboa Lutu na ile nchi nzima, akarejesha mateka. Haleluya. Na yeye alikuwa wakati amebeba mateka, na kwa sababu ulikuwa ukienda vitani, ukimshinda mwenzako unachukua mali zake zote. Kwa hiyo utajiri ukaongezeka kwa Ibrahim. Lakini Ibrahim alipokuwa anatoka vitani akakutana mtu anaitwa Melkizedeki. Paza sauti yako, sema Melkizedeki. Melkizedeki, ukisoma historia yake, alikuwa hana baba wala mama, hana mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo Melkizedeki, maandiko yanatuambia akiwa mbele, Ibrahim akaamua kumpa fungu la 10. Hii imeandikwa kwenye Agano Jipya. Hello? Hello? Akaamua kumpa fungu la 10 Melkizedeki. Na maandiko yanatuambia alipompa fungu la 10 nini kilitokea? Anasema kumbe wakati anafanya hivyo, yeye alifikiri anafanya hivyo kibinafsi. Kumbe Lawi ni nani? Lawi ni mtoto wa Yakobo. Yakobo ni nani? Ni mtoto wa Isaka. Isaka ni nani? Ni mtoto wa Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na mtoto anaitwa Isaka. Isaka akawa na mtoto anaitwa Yakobo. Yakobo akawa na mtoto anaitwa Lawi. Kwa hiyo Lawi alikuwa ni mjukuu. Amini kitukuu. Sababu mtoto alikuwa ni Isaka, na Yakobo akawa ni mjukuu. Lawi akawa ni kitukuu. Lakini Ibrahim hakujua ya kwamba kwa kutoa kwake sadaka Wale Lawi ambaye alikuwa hajawahi kuonekana alikuwa kwenye viuno vyake. Haleluya. Yeye anatoa fungu la 10, anafikiri ni yeye anatoa, kumbe kuna Lawi naye anatoa. Ndivyo maandiko yanatuambia hapa. Anasema hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Agano la utoaji linaokoa kizazi. Haijalishi ni Lawi, haijalishi ni Yakobo, haijalishi ni Isaka. Sadaka inaweza kuokoa kama wewe ni Ibrahim. Sasa mimi mara nyingi huwa nawaambia, hata wewe ulioko hapa, muulize mwenzako, wewe baba yako ameokoka? Muulize mwenzako, baba yako ameokoka? Hao walikuwa ameokoka. Na mama yako je? Si umuulize wale wanaangalia mimi, muulize jirani yako. Hello. Muulize jirani yako, wewe baba yako ameokoka au alikuwa ameokoka? Muulize na babu. Babu yako alikuwa ameokoka au ameokoka? Si umuulize, muulize mwenzako. Ulizaneni, muulize na huyo wa nyuma. Na yule babu wa babu alikuwa ameokoka? Sasa babu wa babu alikuwa mganga kienyeji. Akazaa nani ambaye alikuwa ni kipanga wa kutosha. Na baba naye alikuwa ni jambazi wa kueleweka. Alafu wewe umeokoka bado unaleta mchezo kwenye sadaka. Wewe hujajitakii mema. Hello? Inakuambia utazaa na toto tena nalo litakuwa katika hali hiyo hiyo. Lakini Mungu amenipa fursa mimi na wewe kujifunza mambo haya. Ili kama babu alikuwa jambazi, hiyo inaishia hapo. Haitavuka kwangu katika jina la Yesu. Ujambazi hautavuka kwangu kwa jina la Yesu. Magonjwa hayatavuka kwangu kwa jina la Yesu kwenda kwa watoto wangu. Laana yoyote inayotoka kwa babu, kwa babu na kwa babu wa babu haitavuka kwangu ikaenda kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Inataka kutangaza watu wote walioko hapa na wale wanaonisikia, Mungu amenituma kukuambia, badala ya kusambaza baraka za nani laana, ukapata laana ya kizazi, sambaza baraka za kizazi. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unafikiri unaweza kuokoaje kizazi chako? Unaanza kujifunza kutoa sadaka. Na mwingine anasema hii 500, ndio maana hata watoto wako watakuwa hivyo hivyo wanatoa 500. Na wewe unajifunza upandishage wewe miaka 5 yote umekaa ndani ya wokovu, hujawahi kutoa zaidi ya 500. Hujawahi kutoa zaidi ya 1000. Ujue laana inakumaliza. Mimi nakueleza ukweli. Laana inafuatilia kizazi chako kwa sababu haujiongezi. Kitu cha kinachotaka kukusaidia unapoanza kutaka kwenda kwenye kiwango kingine, pandisha kiwango cha hazina yako. Pandisha namna unavyoweka agano na Mungu kwenye utoaji. Utashangaa hakuna yale aliyokuwa yanakushinda hayatakushinda tena katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na maandiko yanatuambia kwenye Yohana 8:39. Angalia Yohana 8:39 anasemaje? Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yohana 8:39. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Si nyie mnajifanya kwamba ni watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Kama nyie ni watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Kwa nini mnajifanya watoto wa Ibrahimu na hamzitendi kazi zake? Kazi za Ibrahimu ni nini? Ibrahimu alijifunza kutembea katika agano la utoaji. Sema haleluya. Mungu anafanya zaidi ya vile ambavyo ungefikiri, usingedhani kama Mungu anaweza kufanya. Mwaka huu tumeona na mke wangu, hata jana tulikuwa tunaongea, tumeona mambo ambayo ni makubwa ya kushangaza. Lakini alianza nini? Alianza tarehe 26 Januari, wakati tulipoamua kutoa sadaka ya gharama. Halo, hatufanyi, sisemi hizi shuhuda, unajua shuhuda za mchungaji sio kwa ajili ya kujibusti. Ni kukuonyesha kwamba nini anachohubiri anafanyia kazi. Mgege mwenzako mwambie sio kwamba anajisifu, anakuonyesha anafanyia kazi. Unajua wivu wangu kama mchungaji, ninatamani kuona wewe ukifanikiwa kuliko hata mimi nilivyofanikiwa. Kwa sababu ndio kazi ya Injili. Kazi ya neno la Mungu ni kuona Wewe unafanikiwa, mimi nafanikiwa, na yule anafanikiwa zaidi kuliko hata vile ambavyo mimi nimefanikiwa. Hiyo ndio kitu ninatamani. Hicho ndicho kitu natamani ukikufikishe mbali. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini kama hakuna watu wenye kujua agano la utoaji, wanyimifu, huwezi kuona kitu kama hicho. Hello? Lakini jioni, mchana wa leo nimekufundisha juu ya agano la utoaji. Haleluya. Jifunze. Ninakutabiria kuanzia leo uingie kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Nasema uingie kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Kuna namna ukifika mahali utafurahia. Huu mwaka tumefurahia na mke wangu kuliko miaka mingine yoyote. It's the best year kuliko miaka mingine. Na hatujaumaliza. Yaani hakuna kustruggle. Yaani wewe unatembea tu na wingu la Mungu. Haleluya. Yaani mlango ukifungwa hapa, Mungu anafungua mwingine. Ukifungwa na Mungu anafanya vitu ambavyo hata mwanadamu asingedhani anaweza kuvifanya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mnyanyua mikono yako, weka juu zaidi ya kichwa chako. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kuna watu hawatoi fungu la kumi, wanasema hilo ni agano la kale. Nikupe maandiko machache haya mawili alafu tuweze kuomba. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 23, Mathayo 23, 23, 23 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari. Hiyo ni Mathayo 23, 23. Mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wale yale mengine msiache. Msema yale mengine msiache. Sasa angalia huo mstari vizuri, naamini wametuwekea kwenye screen. Angalia hapo, unaona anachosema. Anasema mnalipa zaka za mnanaa, binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu. Alafu anasema hayo mambo makuu anayataja: adili, rehema na imani. Alafu anasema hayo, yani hayo ni nini? Hayo imani, hayo adili na hayo rehema. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine. Yale mengine ni yapi? Manake zaka mnapaswa kuendelea kuyafanya. Kwa hiyo Mungu aliweka swala la zaka pia kwenye Agano Jipya. Fungu la kumi sio Agano la Kale, ni Agano Jipya pia. Tumeona kwenye Ibrania mlango wa 7, tunaiona hapa. Angalia Luka 11 mstari 42. Kuna kitu kinarudia tena pale. Yesu hawezi ruhusu andiko lake liwe hivi kama hakuwa na makusudi. Sema haleluya. Angalia Luka mlango wa 11 mstari 42. Luka 11:42 anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza. Hayo ya kwanza yapi? Manake zaka, na bila kuyaacha haya ya pili. Hayo ya kwanza ya kulipa zaka mnapaswa na haya ya kwanza, kwa maana adili na upendo mnapaswa kuyafanya yale, yani fungu la kumi, lakini bila kuyaacha haya ya pili, adili na upendo. Halo, wangapi wamenielewa nilichozungumza hapa? Watu wengi hawaoni Mungu sawa, hajaweka agano la utoaji hata wa fungu la kumi. Lazima ufike mahali useme sitawahi tena kula fungu la kumi, na Mungu naomba unisaidie. Utashangaa kuna vitu vingi Mungu atafanya kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya, haleluya. Wangapi wamejifunza kitu siku hii ya leo? Paza sauti yako, sema agano la utoaji. Sema agano la utoaji. Wakati huu tunahitaji kutembea kwenye viwango vya hali ya juu vikubwa kabisa, viwango ambavyo Mungu atafanya mambo makubwa kabisa katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
pasipo wewe mimi siwezi.
Pasipo wewe mimi
Ninasogea mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Nasogea mbele zako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Ninasogea mbele zako, ninakuhitaji wewe, ninahitaji mpenyo wako.
Nasogea mbele zako, ninakuhitaji, ninahitaji
neno lako.
Kuna watu ambao ninahitaji walete kwenye maisha yangu,
Kuna watu ambao nahitaji walete kwenye maisha yangu, walete kwenye huduma yangu, kwenye ndoto yangu, mipango yangu na mipango yangu.
walete kwenye huduma yangu, kwenye ndoto yangu na mipango yangu na mipango yangu. Ninahitaji e Bwana, fedha uilete kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Nahitaji e Bwana kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninahitaji hekima, ninahitaji maarifa, ninahitaji busara, ninahitaji kufunuliwa yale ambayo nitayafanya yaweze kusababisha mpenyo usio wa kawaida kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninahitaji maarifa, nahitaji busara, nahitaji kufunuliwa yale ambayo nitayafanya yaweze kusababisha uwezo wa kawaida kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninakuhitaji e Bwana, wewe, pasipo wewe, pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote.
Ninakuhitaji e Bwana, wewe pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote.
Ndio maana siku ya leo nimekimbilia mbele zako katika jina la Yesu.
Ndio maana siku ya leo nimekimbilia mbele zako katika jina la Yesu.
Neno lako linasema nitakukumbuka wewe Bwana, maana ni wewe unipae nguvu ya kupata utajiri.
Neno lako linasema nitakukumbuka wewe Bwana, maana ni wewe unipae nguvu ya kupata utajiri.
Ulisema katika neno lako kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 9 ya kwamba ulifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri.
Ulisema katika neno lako kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 9 ya kwamba ulifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri.
Ulisema katika neno lako kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 11 ya kwamba tukitajirishwa katika vitu vyote unatupa mbegu ili upate kuizidisha na kututajirisha katika vitu vyote.
Ulisema katika neno lako kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 11 ya kwamba tumetajirishwa katika vitu vyote, umetupa mbegu ili upate kuizidisha na kututajirisha katika vitu vyote.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba mchana wa leo katika jina la Yesu, ninaweka agano la utoaji, ninaweka agano langu la utoaji kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba mchana wa leo katika jina la Yesu, ninaweka agano la utoaji, ninaweka agano langu la utoaji kwa jina la Yesu.
Utakaponiwezesha, nijalie neema, nitakuwa mtoaji ili uendelee kunibariki zaidi kwa jina la Yesu.
Uniwezeshe, nijalie neema, nitakuwa mtoaji ili uendelee kunibariki zaidi kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninajua kanisa letu, ninajua kanisa letu hili tuna kazi ya kuanzisha makanisa.
Ee Bwana Yesu, ninajua kanisa letu, najua kanisa letu kuna kazi ya kuanzisha makanisa.
Kuna watu wengi hawajaokoka, wengi wamepotea maeneo mbalimbali, na leo hii tuko tayari Bwana, ututume nasi tukawalete kwako kwa jina la Yesu.
Na watu wengi hawajaokoka, wengi wamepotea maeneo mbalimbali, na leo hii tuko tayari Bwana, ututume nasi tukawalete kwako kwa jina la Yesu.
Nami ninaweka agano mbele zako e Bwana ya kwamba utakaponiwezesha uniwezeshe Bwana, ili nami niwe mkarimu, nami niweze kuwa mtoaji, niweze kusimama na ile kazi ya Dodoma, na ile kazi ya Arusha, na ile kazi ya Madare, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nami naweka agano mbele zako e Bwana, ya kwamba utakaponiwezesha uniwezeshe Bwana, ili nami niweze kuwa mtoaji, niweze kusimama kazi ya Dodoma na ile kazi ya Arusha na ile kazi ya Madale, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila pandikizi la umasikini nililolirithi kutoka kwa babu zangu, kwa mabibi zangu, kwenye ukoo wetu, ukoo wa mama yangu, ukoo wa baba yangu, ninajitenga, ninaharibu na kuteketeza hizo laana za umasikini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila pandikizo la umaskini nililolirithi kutoka kwa babu zangu, kwa mabibi zangu, kwenye ukoo wetu, ukoo wa mama yangu, ukoo wa baba yangu, ninajitenga,
Ninauliza moto wa Roho Mtakatifu ukaunguze sasa, ukateketeze kila laana, laana ya kupoteza, laana ya kutawanywa, ile laana inayonizuilia nisipokee muujiza wangu wakati muujiza umekaribia.
Inayonizuia nisipokee Wakati muujiza umekaribia, ninakataa hiyo laana kwa jina la Yesu.
Ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninakataa ile roho ya umasikini, roho ya kuachwa, ya kusaulika, ya kukosa kibali, vunjika, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninakataa ile roho ya umaskini, roho ya kuachwa na kusahaulika na kukosa kibali, vunjika katika maisha Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia mikono yangu, kila mapepo, mapepo ya umasikini, ya wizi, ya ujambazi na laana, mapepo ya uharibifu, toka, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, achia mikono yangu, kila mapepo, mapepo ya maskini, ya ulinzi, na ujambazi na laana, mapepo ya uharibifu, toka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Ee Yesu, moto wako moto wako ushuke juu yangu, moto wa baraka ukateketeze kila
Ee Yesu, Wako, moto wako ushuke juu yangu, moto unawaka ukateketeze kila pandikizi pandikizi nililorithi liharibike,
pandikizi nililolirithi liharibike, liungue moto, lisambaratike, lichomwe, liangamizwe kwa jina la Yesu.
lisambaratike, lichomwe, liangamizwe kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, Bwana Yesu, niondoe sasa, niondoe sasa, nitoe kwenye shimo la umasikini kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, niokoe sasa, nitoe kwenye shimo la uharibifu kwa jina la Yesu.
Ninatoka, ninatoka kwenye familia ya umasikini, ninatoka kwenye shimo la umasikini, ninatoka kwenye jamii ya umasikini, ninaunganishwa kwenye familia ya utajiri kwa jina la Yesu.
Ninatamka, ninatoka kwenye familia ya umaskini, ninatoka kwenye shimo la umaskini, ninatoka kwenye wilaya ya umaskini, ninaunganishwa kwenye familia ya utajiri kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ulisema katika neno lako kwenye kitabu cha Waebrania, kwenye kitabu cha Galatia,
Ee Bwana Yesu, umesema katika neno lako kwenye kitabu cha Galatia ule mlango wa 3 mstari wa 7 ulisema, fahamuni basi
ule mlango wa 3 mstari wa 7 ulisema, fahamuni basi wale walio wa Yesu, walio wa Kristo, ni wana wa Ibrahim kwa imani.
wale wa Kristo wana wa Ibrahim Kwa imani.
Ulisema ya kwamba
Ulisema ya kwamba
wanarithi baraka zote ulizomwahidi Ibrahimu katika jina la Yesu.
wanarithi baraka zote ulizombariki Ibrahim Katika jina la Yesu.
Ndivyo ulivyosema kwenye Wagalatia 3 mstari wa 29.
Ndivyo ulivyosema kwenye Wagalatia 3 Mstari wa 29.
Ee Yesu, Ee Yesu, ulisema utaziamuru baraka zako zije juu yangu, nami nitakuwa kuwa kichwa wala sio mkia, nitakuwa juu tu, wala sitakuwa chini, Ee Yesu, nipenyeze, achilia upako wa mpenyo kwa mwezi huu katika jina la Yesu.
Ee Yesu, Ee Yesu, utaziamuru baraka zako zije juu yangu, nami nitakuwa ni kichwa kwa kichwa, wala sio mkia, nitakuwa juu tu, wala sitakuwa chini. Ee Yesu, nipenyeze, achilia upako wa mpenyo katika mwezi huu Katika jina la Yesu.
Haya, anza kuomba, anza kuomba hiyo roho ya mpenyo, omba roho ya mpenyo,
Rapaseke kwa jina la Yesu Kristo.
Omba roho ya mpenyo.
Bwana mwenye uwezo, tunaomba mpenyo Bwana, katika wiki huu,
Rekabaka rekababo ya bebe, tunaomba roho ya mpenyo. Rakabababababosha.
Tunaomba neema yako
Endelea kuomba, endelea kuomba, omba roho ya mpenyo kule kazini kwako, kule kwenye biashara yako, kule kwenye mashamba yako, kwenye ile shughuli yako, kwenye ile ndoto yako, Mungu akupe mpenyo. Rekabakoriarabo manararababababosha ekariarabababababababashu ekariararararaboshu emanere andere andere ando manerebekebebebebebebebebe. Achilia mpenyo, achilia mpenyo. Rekababababababa mama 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 rekebebebebebebebebe sheke.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wewe ni Bwana usiyeshindwa. Baba, tunaomba mpenyo kwenye mwezi huu, mpenyo wa baraka Bwana, mpenyo wa fedha Bwana, mpenyo wa kiungu Jehova, mpenyo wa kuinuliwa, mpenyo Jehova, Jehova, achilia mpenyo wako, achilia mpenyo wa kazi, achilia mpenyo wa baraka zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Umesema hautanyamaza Bwana mpaka haki yetu itakapotokea kama mwangaza. Usinyamaze mwezi huu, usinyamaze Bwana, usinyamaze Jehova, usinyamaze juu ya wamama hawa, usinyamaze kwenye maisha yetu, usinyamaze kwenye huduma zetu, usinyamaze kwenye kazi zetu. Achilia mpenyo katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chochote kinachozuia mpenyo wako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo Tunakiamuru kwa damu ya Yesu kuachia. Toka achia maisha watu wako, toka achia maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila vizuizi, kila vizuizi vinavyozuia mpenyo kwenye maisha yetu, mpenyo wa kiungu, kwa damu ya Yesu tunaamuru kutoka kwa damu ya Yesu. Jehova, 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 Mungu usiyeshindwa, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia mpenyo wa kiungu katika jina la Yesu. Onarabababashakataya, riandarabababashikataya, riandarabababasakarimakoria, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ripapapapapaseke, riandaramasika rimakoria, rimaseke remakoria masaka. Achilia Bwana, achilia Bwana, achilia mpenyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh! Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetenda. Bwana, achilia mpenyo mwezi huu Bwana, tukauone wema wako, tukauone mkono wako, tukaone baraka zako, tukaone malango yakifunguliwa, tukaone baraka zikimiminika, tukaone wema wako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Riandaramaseke rebabababaseke ripa pa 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 riandaramasike ribakoria.
Kama ulivyosema na mtumishi wako Rabo yekeriandarabo, achilia mpenyo Jehova, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na ulivyotukusudia, sawa sawa na agano lako Bwana, ukakumbuke agano lako, ukakumbuke agano lako, ukakumbuke agano lako.
Oh, sendara baba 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 baba, sendara baba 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 baba. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, tunaita neema yako, tunaita neema yako, tunaita neema yako kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, mchana wa leo Bwana, mchana wa leo Jehova, kumbuka agano lako, kumbuka agano lako Bwana.
Achilia mpenyo Bwana, achilia mpenyo wa kazi, mpenyo wa baraka, mpenyo wa fedha, mpenyo sio kwa wa kawaida, kwa damu ya Yesu Kristo.
Rabosika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kumbuka agano Bwana, ukatende Mungu sawa sawa na agano lako, maana wewe ni Mungu wa agano, unatimiza maagano Bwana, tenda sawa sawa na agano lako.
Rimasekerebabosa yandarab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 asi rikapapapapapapa. Oh, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu unayetunza maagano, wewe ni Mungu unayejibu kwa moto, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Bwana, achilia upako wako,
Haujawahi kushindwa Ebeneza, haujawahi kushindwa Jehova, haujawahi.
upako wa kuinuliwa, upako wa kukumbukwa, upako wa kuinuliwa, upako wa kukumbukwa
Unatunza maagano Bwana. Ripa pa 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 yandaramasekerebabababa rekekekekekekekeke kwa jina la Yesu.
Rimasekerianda Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo
Oh, rika ba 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 ba.
Yandoroboseke, achilia upako wako Bwana.
Oh, rika ba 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 ba.
Ramasekeriandorobo.
Yandara ba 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 ba.
Oh, yes.
Hallelujah.
Nikufananishe na yeyote unayejibu kwa moto, nikufananishe na yeyote. Mungu kama wewe hakuna, kuna. Bwana